Diary. Hii diary ni muhimu sana kwako. Mwana network yoyote, kila unayekutana naye kwako yule ni prospect wako. Usimdharau mtu. Yaani unayemdharau ndio huwa anakuaga positive. Kwa hiyo ukikaa kwenye darasa, kaa na mtu pembeni, we mchokoze tu ili mpige story. Ushapiga naye story, usimshirikishe network unayotaka kumshare au Zero to Hero. We omba namba yake ya simu. Namba yake ya simu inote kwenye diary yako. Hiyo namba itakusaidia sana. Kuna siku utampigia, tulikuwa tunatoka siku fulani tukapiga story. Umeona? Ilikuwaje, nina kitu kizuri. Umeona eh? Naomba tukutane tuongee. Unakutana naye, unamshirikisha kuhusu Zero to Hero. Tafuta ample time, either ni lunch time au ni wakati umeshatoka kazini. Ongea na watu wako. Either umekutana nao face to face au umeongea nao kwenye simu. Usilale bila kuongea na mtu. Hiyo ndo networking inavyoenda. Lakini ukijisajili leo na shilingi 60,000 ukaenda kulala, yani hautaona matokeo ya networking. Networking kama tunavyoiona ni biashara kama biashara nyingine, lakini ni biashara ambayo inalipa haraka sana kuliko biashara nyingine yoyote. Kama wewe ni mtu unapenda kusoma vitabu, vitabu vingi ukisoma, watu ambao wamefanikiwa duniani wamefanya networking. Na networking haikuchoshi mwili. Yaani haikuchoshi uende ukachukua jembe ulime, sijui no. Mdomo wako tu. Sawa eh? Mdomo wako unakupa nini? Unakupa pesa. Ndio maana sisi tunasema huu mfumo wetu unaitwa 2 by 2 matrix. Una believe on two people. Jana kuna mtu nimemfundisha hapa nikamwambia hii 2 by 2 matrix inaamini kwenye watu wawili, kwamba rehema au neema ukiwa na watu wawili wewe ni tajiri. Umeelewa? Lakini nikamwambia on the way kuelekea kwenye ule utajiri kuna ups and down, kuna milima na mabonde utakutana nayo. Milima na mabonde ni kama hiyo, unamshirikisha huyu na huyu, ni watu wako wawili. Alafu kama wewe alete watu wawili, huyu hapa hajaleta. Hiyo ndo milima ninayoongelesha na mabonde. Kwamba wewe kama leader hapa lazima umanage timu yako, ujue kwamba huyu mtu either utamfuatilia alete watu wake, ameshindwa wewe utamsaidia. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuongea tu kuhusu diary. Diary ni muhimu sana kwa network. Kwa hiyo unakuwa na kijikitabu chako, unakuwa unaorodhesha watu wako ambao utaongea nao mara kwa mara. Jitahidi kuongea nao, wewe umeongea na watano hawajaingia, kesho ongea wengine wapya, kesho kutwa wengine wapya. Useme mbona wala hawajaingia, usikate tamaa. Lakini niwaambie tu ukweli. Ukifanya vizuri Zero to Hero, utatoboa. Lazima utafika kule ambako tunatazamia kila mmoja. Karibuni. Leo, kesho, kesho kutwa, yani anatamani ajiunge. Asanteni, nashukuru. Ina maana unapofundisha kitu wanafunzi wakatamani kujiunga, ina maana wameelewa, si ndio? Mimi niwatie moyo kwamba 60,000 unaweza ukaiona ni kubwa, lakini sio pesa kubwa. Hii 60,000 imewekwa purposely. Waliangalia uchumi wa Mtanzania, kwamba sisi Watanzania, je, uchumi wetu ukoje? Ndio maana tukaweka kiingilio cha nini? Cha shilingi 60,000. Kwa sababu makampuni mengine yanayotoka nje, kwa mfano tuseme labda, sitaki kuyataja majina, lakini wengi hapa tumeshafanya networking. Unakuta viingilio vyao vinazidi milioni mpaka milioni 5. Lakini sisi tumeweka 60,000 ili mtu yoyote wa rika lolote, isipokuwa asiwe tu mtoto, mwenye kipato chochote, yani namaanisha tajiri au maskini, aweze kujiunga. Kwa hiyo wewe ulichokipata hapa akafanye maamuzi. Tena ufanye maamuzi haraka, kwa sababu unapojiunga, kwa mfano labda mtu aliyokuleta anakuunga hapa, si ndio? Wewe alivyokuleta ulielewa, alafu hujajiunga ukasubiri labda mwezi mbele, sawa eh? Yule mtu ana watu wengine anaendelea kuwashirikisha. Let's say ungejiunga hapa, wale watu wangekuja chini yako, si ndio? Kwa sababu kama mimi hapa watu wangu wawili niliwapata zamani, lakini mpaka sasa hivi nashirikisha watu. Ndio ujiulize, hawa watu mimi nawapeleka wapi? Hawa watu nawawekea downliners wangu. Kwa hiyo wewe unapowahi kujiunga ndio unapowahi kupata watu. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi niwatiwe moyo. Wamekaa professionals, wamejifungia, wakacalculate mahesabu, wakaona mpaka huyu mtu kufika stage ya 6, 60 yake na ya yule na ya yule na ya yule itakuwa imemtengenezea zawadi pamoja na nyumba. Kwa hiyo hatu expect kuongeza hii shilingi 60,000 kabisa, inabaki pale pale.
Margaret Makauki ni mmoja wa madirekta wa kampuni yetu ya Zero to Hero. Naongezea kidogo alafu nitaruhusu maswali. Unaona hii ni nini? Hii ni simu.
Tunaamini ya kwamba simu yako ni jembe lako. Unapokuwa na simu, elewa una mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo wale watu uliowasave kwenye simu yako, kuna marafiki, kuna majirani, kuna ndugu, kuna wafanyabiashara wenzako, yani na watu wengine ambao umeweza kuwasave, labda mlisaidiana kwa kitu fulani. Unaweza ukasearch simu yako, ukaweza ukaangalia majina yao, ukaanza kuandika kama dada alivyosema kwenye diary, ukaanza kuwapigia simu na kuwaelezea habari ya Zero to Hero. Kwa hiyo simu pia ni jembe lako ambalo linaweza likakufikisha mahali pakubwa sana kwa upande wetu wa Zero to Hero. Usiende kumwelezea mtu mwingine, kwa sababu unaweza ukamwelezea tofauti na kile ambacho umeelezwa na yule mtu akawa hasiweze kulipokea inavyotakiwa. Cha msingi tunawaambia kwamba wateja wetu, ukipata mteja yeyote, ukipata mtu yeyote ambaye unaamini kabisa anaweza akaja akaelimishwa, unamleta hapa ofisini, tunampa elimu. Na ndio maana hata director mwenzangu Pastor Aaron alisema kabisa kwamba kuna sehemu unaweza ukawa na grupu la watu, unaweza ukatuita tukaenda pale tukatoa elimu. Kwa hiyo sisi huwa hatushauri kwa mtu ambaye yani ni mgeni, ambaye bado hajapata uelewa kuhusu kampuni ya Zero to Hero akaanza kumwelezea mtu. Sisi tunaamini kabisa kwamba ukimleta hapa sisi tutamfundisha vizuri na ataelewa na ataamini. Na vile vile tutakapoenda hata nje ya hapa ofisini tukakutana na watu wako, tunaweza tukawaelimisha vizuri na wakaelewa na wakafurahia Zero to Hero na wakajoin.
Ya, mimi majina yangu naitwa Christina Julius, ni champion. Na imani ya Neema tumekutana katika sehemu mbalimbali katika utafutaji, lakini pia ni shareholder katika kampuni. Nilitaka tu kugusia juu ya mfumo wa Zero to Hero. Jinsi ambavyo tunaishi katika maisha, kila mtu ana kitu ambacho anakifanya, si ndio? Lakini wakati unafanya biashara au unafanya kazi, unakuwa unayo malengo. Yale malengo sasa, maana yake tuzungumzie ndoto. Una ndoto ya muda mfupi, labda katika hii biashara nikifanya kwa miezi 6, basi labda nilipe ada za watoto. Hayo ni mambo ya kawaida ya muda mfupi. Lakini baada ya mwaka basi angalau niwe na gari la kutembelea. Baada labda ya miaka 2 nijenge na kanyumba, si ndio? Lakini mfumo wa Zero to Hero umeturahisishia mambo mengi mno. Imeweka ndoto za muda mfupi, kwa maana kupata 700,000, 140,000, kuna vitu ambavyo vya kawaida utavifanya. Lakini haijakupa kazi ya wewe kukusanya hizi shilingi 50,000 50,000 mpaka uje ujenge nyumba ya milioni 450. Maana yake imekukusanyia ile ndoto yako ya mwisho kwamba nitajenga nyumba yangu nzuri. Sio nyumba tu, nyumba ya milioni 450 ni nyumba ya kifahari. Na kila mmoja anapenda apate nyumba nzuri, aishi mahali pazuri, si ndio? Lakini sio kwa kukusanya kidogo kidogo. Ni kampuni imekuwekea wewe, kitu unachokifanya ni kuwasaidia watu waweze kuona haya manufaa ambayo yako katika kampuni ya Zero to Hero. Kwa hiyo unatimiza ndoto zako zile za muda mfupi na za muda mrefu kwa kujumuisha watu, kwa kuwaeleza watu fursa. Tufunguke kwa sababu fursa iko wazi na iko kwetu Tanzania. Ingekuwa vizuri sana sisi tufaidi kwanza kupata hizi nyumba wa Tanzania, alafu wenzetu kule nje waje nyuma. Asanteni kwa kunisikiliza.